Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Rashid Saidi Njuki, mkurugenzi wa taasisi ya Manasik Haji wal Umra Foundation. Alhamdulillah, tukiwa tumejumuika viongozi wa hija katika hoteli ya Lamada katika maeneo ya Ilala, ikiwa ni sehemu ya kuongea na vyombo vya habari kuieleza hija inayokuja na pia kuhamasisha uwepo wa kongamano kubwa la hija litakalokuwa limehusisha taasisi zote za hija kuja kuieleza nini nguzo ya tano katika Uislamu. Alhamdulillah, Manasiki ni taasisi iliyojipanga kuwahudumia mahujaji katika kila namna, na alhamdulillah watu wawe tayari kupokea huduma zilizokuwa bora na tofauti na miaka iliyopita, kwa kuendelea kutafuta hoteli zilizokuwa bora, kuendelea kuboresha sehemu ya huduma ya afya kwa madaktari wabobezi, na pia kuendelea kuangalia sehemu za kihistoria, kufungua ziara za miji mitukufu kama vile kufungua ziara katika miji ya Badri, kufungua ziara katika miji ya Taif na kufungua ziara katika miji mitakatifu ya Makka na Madina. Manasiki imejipanga kuboresha katika hali kama hiyo. Kwanza tupende kuelewa hija ni nguzo, na nguzo ya hija inaimtaka yule ambaye aliyojaliwa. Lakini sisi tumeweka utaratibu mzuri kwa yule ambaye aliyojaliwa, basi ana uwezo wa kulipa kidogo kidogo mpaka akakamilisha na akaweza kusafiri na Manasiki. Ana uwezo wa kuweka milioni 2, akaweka milioni 3, akaweka milioni 5 mpaka akamaliza, kisha akaweza kusafiri. Lakini pia kwa yule ambaye mwenye uwezo wa kulipa mara moja, pia tunamkaribisha aweze kulipa mara moja. Lakini kingine pia kuna wale wenye kuwadhamini watu, tunawaomba pia na wao wawe tayari kuwalipia watu mapema, kwa sababu hija inayokuja ni tofauti na hija zilizopita. Hija zilizopita ilikuwa tuna uwezo sisi wa kumchukua mtu hata mwezi mmoja kabla ya safari ama wiki moja kabla ya safari. Lakini kwa sasa utaratibu uliobadilika ni kwamba inahitajika yule mwenye kusafiri kwenda haji iwe imefika kabla ya Shaabani, awe ameshalipa na awe ameshapewa uhakika wa safari yake. Sisi kama Manasiki tuna safari za mikoani, tuna safari za kutembelea mikoani kuhamasisha hija. Nje na kuhamasisha hija, Manasiki iko tayari kuhudhuria makongamano makubwa ya kielimu, makongamano makubwa ya kijamii, makongamano makubwa ya kitaasisi zilizosajiliwa na serikali ya Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuko tayari kupita misikitini, tuko tayari kuongea na vyombo vya habari, tuko tayari kutoa matangazo kwenye media zote, tuko tayari kutoa matangazo katika viwakilishi vya media, Instagram, WhatsApp, Facebook, hizi zote tukiwa tunawakilisha matangazo ya Manasiki. Lakini kubwa pia Manasiki iko tayari kusaidia misikiti, iko tayari kuchimba visima kwa sababu ya kuisaidia ibada ya hija na kuisaidia dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mwaka huu tutasafirisha kwa dola 6,300. Mwaka jana tulisafirisha kwa 6,200. Mwaka huu tunasafirisha kwa 6,300. Hii dola 100 tunaizidisha kwa sababu ya afya, watu waweze kupata dawa, waweze kupata daktari, waweze kupata huduma zilizokuwa nzuri. Na hii dola 6,300 atapata visa ya kuingia Makka na Madina, atapata visa ya kuingia Masharil Haram, Mina, Muzdalifa na Arafa. Na pia hii dola 6,300 atapata tiketi ya ndege. Na alhamdulillah mwaka huu tutakuwa na Saudia Airlines.
Tumeanza kuweka mikataba mapema. Itakuwa ni ndege ya moja kwa moja Dar es Salaam kwenda Jeddah na Madina kurudi Dar es Salaam. Na hii dola 6,300 atapata hoteli za karibu na msikiti mitukufu, na hii dola 6,300 atapata pia malazi hoteli ya nyota 4 ama nyota 5 zikiwa ziko tayari katika kumhudumia huyu hujaji aliyolipa. Lakini pia mwelewe hisa ni chache, watu wakimbilie kuja kujiandikisha na Manasiki kwa kupata huduma zilizokuwa bora na ibada iliyokuwa sahihi, na kujiondoa kuwa ni sehemu ya sisi, ni sehemu ya kutokuwa na tamaa, kuwa ni sehemu ya kuhudumia ibada ya hija. Jazakumullahu khair.